Matendo unayoyafanya. Wewe ni mtu mzuri, ni mtu uliyekamilika na mwenye thamani mbele za Mungu. Asije akatokea mtu yoyote kukuambia kwamba wewe thamani yako ni ndogo na wewe ni mhalifu, kwa sababu yeye sio kazi yake, alipewa hiyo kazi. Anataka kukupa hivyo hiyo mizigo yake yeye, ili yeye ajione ni bora. Unajua, mara nyingi binadamu tunapenda kuwaona watu wengine wako chini ili tuonekane tuko juu. Huwezi kuonekana uko juu bila kuwepo watu wa chini. Huwezi kuonekana mzuri bila kuwepo watu wabaya, wenye sura mbaya. Kwa hiyo lazima ujichanganye na watu ambao wana sura mbaya ili ukaonekane wewe mzuri. Lazima waweke wengine waonekane ni waovu, wana tabia mbaya, ni mashetani ili uonekane wewe mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafanya tabia ya kifarisayo, ndo kama hivyo. Kwa hiyo mi nachokuombeni ndugu zangu, endeleeni kuishi na moyo mzuri, msikate tamaa, japo nimesema mabaya na nimesema mabaya ambayo tunayafanya kwa dhamira ya kurekebishana. Nilichokiongea ni kwa dhamira nzuri tu kwamba turekebishane. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba usije ukapigia magoti binadamu yoyote, na wala usije ukarudi nyuma wala kudhibitisha kwa mtu kwamba bwana, mimi ni tofauti. Umeenda nchi zingine wanakukamata mweusi, umetoka labda Tanzania, alafu wamekukamata, wanataka kukupiga au wanataka kufanya, wanasema sisi tulikuwa tunamtafuta mweusi labda kutoka Nigeria. Sasa wewe unataka kusema kwamba mimi sio Mnigeria bwana, mimi ni Mtanzania. Kwa nini ujitetee? Wao kwa nini wamekukamata kwanza? Wamekukamata kwa sababu ya rangi yako. Alafu wewe unaanza kujitetea kwamba wewe sio Mnigeria, wewe ni umetoka Tanzania. Yaani wewe ni mweusi lakini sio mweusi huyo wa kutoka huko. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanaviingiza kukuchanganyeni weusi. Amekukamata kwanza kwa sababu wewe mweusi. Hilo swala la kusema samahani, nilikuwa nafikiri labda wewe umetoka Nigeria. Hata wakimkamata Mnigeria, wakimkuta hana makosa, atasema samahani bwana, nifikiri labda umetoka Afrika Kusini. Au samahani bwana, nifikiri labda ni Marekani mweusi, hawa ndio tunao watafuta. Kwa hiyo